Hadithi ya jini na mfanyabiashara. Hapo zamani kulikuwa na mfanyabiashara aliyejulikana kwa utajiri mkubwa sana wa mali na watoto. Alifahamika nchi nzima na aliishi maisha ya upendo na familia yake. Alitoka siku moja katika safari zake za kibiashara. Alikuwa amepanda farasi akiwa na mfuko uliojaa tende na maji. Alifanya biashara kwa raha na amani na kuanza kurejea baada ya miezi miwili. Siku ya nne baada ya kuanza safari ya kurudi, alipita katika jangwa lililofahamika kwa jina la Uwanja wa Ujinini. Jina hili lilitumika miaka mingi iliyopita na huenda sasa limesahaulika. Mfanyabiashara huyu alipopita eneo hili akaona kuna mti wenye kivuli. Hivyo akaamua kuketi ili apate kula chakula. Hivyo akawa anakula tende na kutupa punde pembeni. Alifanya hivi mpaka alipomaliza kula. Karibia na mti ule kulikuwa na kijieneo chenye maji. Hivyo alipomaliza kula tende zake, akanawa mikono, akaswali swala zake. Wakati yupo pale, ghafla ulitokea upepo mkali sana na kimbunga. Vumbi lilitanda eneo lote lile. Upepo uliambatana na moshi, kisha ukatokea jini mkubwa sana. Nitakuua kama ulivyomuua mwanangu. Ni maneno ya jini yalisikika yakimwambia mfanyabiashara. Nimefanya nini mpaka nastahili kuuawa? Mfanyabiashara alimuuliza jini. Jini likaendelea, chagua nikuue namna gani? Wakati ulipokuwa unakula tende zako ukawa unatupa punje na mwanangu alipita eneo hilo, ukampiga na punje zako, akafa papo hapo. Hivyo lazima nikuue kama ulivyomuua mwanangu. Mfanyabiashara akaendelea kuomba jini msamaha. Nisamehe mkuu, sikukusudia kumuua mwanao. Jini kwa hasira likawa linajibu, hakuna msamaha wala huruma hapa. Nitakuua kama ulivyomuua mwanangu. Jini lilitoa upanga wake na kuweka tayari kwa ajili ya kumuua mfanyabiashara. Mpaka kufikia hapa, Sherazade aligundua kuwa asubuhi imefika tayari na Sultan anatakiwa akaswali na akahudhuria kikao cha baraza. Ni hadithi nzuri sana dada, nimependa kweli. Hivi mwisho wake utakuwaje? Mfanyabiashara atauliwa na jini au utamsamehe? Ni maswali ambayo Dinarzade alimuuliza dada yake Sherazade. Ni nzuri kweli na bado huko mbeleni ni nzuri zaidi. Kama Sultan ataniruhusu niishi leo ili kesho nikusimulie mwendelezo wa hadithi hii. Sherazade alikuwa akimjibu mdogo wake. Sultan akamruhusu asiuliwe ili aje kuimalizia hadithi yake nzuri. Siku ile Sultan alitoka akiwa na tabashasa, na hata waziri wake alishangaa kuona waziri ametoka akiwa na tabasamu bila kutoa amri ya kumuua Sherazade kama ilivyo kawaida yake. Sultan alifanya kazi zake za kawaida huku akiwa na shauku ya kutaka kujua mwendelezo wa kisa cha jini. Usiku uliingia na ilipokaribia alfajiri, Sultani hakusubiri akamwambia Sherazade, malizia mwendelezo wa hadithi yako, nina shauku ya kutaka kujua mwisho wake. Basi Sherazade akaanza kusimulia kama ifuatavyo. Basi yule mfanyabiashara alivyoona jini anakaribia kumkata na panga, akapiga magoti na kumwambia, jini, tafadhali mkuu, nina neno naomba unisikilize. Nina familia mkuu na nina madeni. Naomba unipe muda angalau nikaege familia yangu na kulipa madeni yangu. Unataka nikuachie ukimbie? Ni jini alimjibu mfanyabiashara. Hapana, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa nitarejea hapa hapa. Naweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno aliyasema mfanyabiashara. Baada ya kufikiri, jini likamuuliza, haya, ni muda gani na wa siku ngapi nikupe? Naomba unipe mwaka mmoja, akamjibu. Basi jini lile likakubali kuchukua ahadi ile na likamwacha mfanyabiashara pale pale na likatoweka. Mfanyabiashara akaondoka akiwa na majonzi makubwa. Alipofika kwake, akaelezea familia yake yale yote aliyompata. Hakuwa na muda wa kupoteza, akalipa madeni yake na kuweka akiba ya kuweza kutumia na familia yake pindi atakapoondoka. Mwaka ukuwa mrefu, hatimaye miezi 12 ikawadia. Mfanyabiashara kwa majonzi na masikitiko makubwa Akaga familia yake na kuondoka kwenda kutekeleza ahadi yake. Alipofika eneo la tukio na kumsubiri alifika eneo la tukio na kumsubiri jini aje. Katika hali kama hiyo, akiwa amekaa kumsubiri jini, akatokea mzee mmoja akiwa na mbuzi wake. Alistaajabu mzee yule kuona mtu eneo lile la hatari. Akamuuliza hasa aliyomkuta kukaa eneo lile. Akampa kisa kizima, kisha yule mzee akamwambia, nitakaa hapa hapa na mimi nishuhudie kitakachotokea. Punde akatokea mzee mwingine akiwa na mbwa wake wawili weusi. Naye akataka habari ya kilichowakuta wenzie mpaka wakakaa pale. Akasimulia kisa kizima na yeye akabaki mahali pale ili ashuhudie kitakachoendelea. Akaja mzee wa tatu akiwa na mbwa wake mwekundu na akapewa habari ile, naye akakaa pale ili aone kitakachoendelea. Punde wakaona moshi uliofuatana na upepo, na likatokea jini kubwa lililoshika upanga mkononi mwake. Lile jini alikumsemesha yeyote. Likamfuata mfanyabiashara na kumwambia, simama ili nikuue kama ulivyomuua kijana wangu, na sasa hivi sina huruma leo. Pale yule mzee mwenye mbuzi akajitupa mguuni mwake, kisha kwa hisia kubwa akamwambia, ewe mkuu wa majini wa eneo hili, naomba unisikilize hadithi yangu na huyu mbuzi niliyekuwa naye hapa, na kama unaona inasajabisha kuliko tukio la hadithi yako ya mwanao na mfanyabiashara huyu, iwe kama fidia ya kupunguza adhabu. Jini lilifikiri kwa muda, kisha likasema, vizuri sana, hebu tuangalie hadithi yako. Basi mzee yule akaanza kusimulia hadithi yake kama ifuatavyo.